Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naomba viongozi wa kina mama waje mbele, waje madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya uongozi wa kina mama na kwa niaba ya kanisa zima, leo ni siku yetu ya kuhitimisha kongamano letu la WOCA. Na kama tulivyofundishwa na bishop wetu hayati, alitufundisha upendo. Nasi leo tunauonyesha upendo kwa kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome risala fupi kabla ya kuhitimisha. Leo ni siku ya kuhitimisha kongamano la wanawake WOCA, ila naomba nielezee kidogo maana ya WOCA. WOCA ilianzishwa na hayati Bishop Dr. Gertrude Rwakatare zaidi ya miaka 10 iliyopita. Mbeba maono huyu alipata mzigo kwa wanawake na alianza kutembelea mikoa mbalimbali kutokana na wanawake, ndipo alizidi kupata maono mapya yaliyoleta mafanikio makubwa kwa jamii na taifa kwa ujumla. Naamini mnajua mambo ambayo mama yetu aliyafanya. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Baadhi ya matunda yaliyotokana na WOCA ni kama ifuatavyo. Marriage Revival Dinner Party ilitokana na WOCA. Ni kongamano la wanandoa linalofanyika kila mwaka mwezi Machi, baada ya mbeba maono kufanya ziara mikoa mbalimbali akiongea na wanawake, ndipo alipoona uhitaji wa jamii kuwakutanisha jamii hiyo ya wanandoa na kuongea nao masuala ya ndoa, malezi na mambo mengine kuhusu familia. Nia ikiwa ni kujenga ndoa imara na zisizokuwa na migogoro. Alikuwa akijisemea inawezekana kuishi na mume au mke na wa ujana wako. Bwana asifiwe. Alikuwa anatusisitiza inawezekana kabisa kuishi na mke au kuishi na mume wa ujana wako. Pia mbeba maono alitumia kongamano la WOCA kugusa maisha ya wanawake kwa kuwapatia elimu na mambo ya kiuchumi na hata kwenda mbali zaidi kuwapatia mitaji midogo midogo ili waanzishe biashara zao. Sisi ni mashuhuda. Bishop alikuwa anajitahidi sana kutupa mitaji midogo midogo.
Leo ni siku maalum ambayo kama kanisa tungependa kuanza kutoa mitaji midogo midogo kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Lengo letu tuweze kuwafikia wale wafanyabiashara wa kati na hata wale ambao ni wakubwa. Nikiangalia naona ya kwamba vilio vimekuwa vingi visivyokuwa na sababu. Ndio maana tunafundisha kanisa ya kwamba mapenzi ya Mungu ubarikiwe kiroho na vile vile ubarikiwe kimwili. Na kama Mungu anataka tubarikiwe kiroho na kimwili, pesa huwezi kuziona chini ya mto. Pesa huwezi kuziona kwenye kabati. Pesa utaziona ukifanya kazi. Na wachumi tumegundua ya kwamba pesa ziko kwenye biashara ndogo ndogo. Ni mtaji wa milioni 1 au 500,000. Watu wengi wanahitaji mtaji mdogo wa 100,000, wa 50,000, wa 30,000, wa 20,000. Biashara zenye pesa ni zile biashara ambazo ni ndogo sana, ndizo zinazorudisha pesa nyumbani, watu wakala chakula wakakaa kwa amani. Wakina mama, wakina vijana. Ukiangalia biashara ndogo ndogo kama chips dume ni miogo ya Wajanja ananunua kwa shilingi 4,000, anapukuchua, anachengua, anatia kwenye mikebe, inauza shilingi 1,000 moja. Na mimi kila siku lazima nile viwili. Na wengi ukiwaona utakuta magari mengi yanasimama, na kama ukichelewa unaambiwa haya yameisha, lakini nilikuwa nataka kula mawili. Vitu kama hivi, mtu kama yule akosi 30,000 kurudi nayo nyumbani, maana unamkuta kabisa ana mafenesi matano yote amemaliza, na mafenesi sita yote amemaliza. Tuseme amepata kila fenesi 15,000, nakuta kwamba hakika ameshaondoka hapa na 60,000, wengine wanaenda na 70,000, wengine mpaka laki. Biashara ndogo ndogo ndio zinawatoa watu. Unashangaa watu wanapolalamika na kusema Magufuli amechukua hela zetu. Haya, huyu rais alichukua pesa zako wapi? Na alipochukua alienda nazo Chato. Ni watu wengi hapa mjini, unakumbuka ya kwamba wengi wangependa kuendesha magari, lakini hana kitu cha kumwingizia hata shilingi 2,000 kwa siku, hata shilingi 5,000 kwa siku, lakini anataka aendeshe gari, anataka awe na wasichana, anataka ajichane, anataka atanue. Utatanua na pesa zipi? Na kweli kama utabajeti, hela unayopata inaweza kukufikisha mbali. Kila mtu ana uwezo wa kubajeti. Nafundisha kanisa bajeti. Ni maombi yangu na dua yangu ya kwamba kanisa hili liweze kuwa na mamilionea wa Tanzania. Kwa hela ndogo upange, kwa 100,000 upate 300,000, kwa 300,000 upate mradi wa 600,000, kutoka kwenye 600,000 upande iwe 1,000,000. Lakini usipate hela za ajabu ajabu zisizoeleweka, baadaye uishie kufungwa. Pole. Mungu atuhurumie. Kwa maneno haya machache, tutakuwa tunaita majina na watu watakuja mbele kupokea mitaji yao midogo midogo. Jua kwamba hakika Mungu amekukumbuka kukuimarisha. Wewe unaiuza mboga mboga, wewe unaiuza genge, wewe unaenda kuhemea samaki feri, ukaja ukakaanga, watu wakanunua. Wewe unaenda sokoni kununua matunda. Biashara ndogo ndogo zikuinue kwa jina la Yesu. Jasho lako likusaidie kula matunda ya jasho lako kwa jina la Yesu. Katika Efeso sura ile 4 mstari wa 26 anasema mwizi na asiibe tena, lakini afanye kazi kwa mikono yake ili apate pesa ya kula na familia yake, na ikizidi agawie mhitaji. Tunao uwezo wa kusaidia wahitaji waliokuwa karibu na sisi, ndugu zetu na jamaa, watu tuliozaliwa nao, si kwa bahati mbaya, bali Mungu amewaweka ili wewe uwe msaada kwao. Kwa maneno haya machache, ningependa kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, ninaomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Ningependa pia kuomba kwa ajili ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Mwangalie Mungu aliye juu anapohimiza wananchi wake, Mungu kwamba kila mtu afanye kazi, akaweka na kauli mbiu ya kwamba hapa ni kazi tu ndiyo itakayoweza kututoa. Mungu mpe moyo huu kila Mtanzania. Neno hili likaguse moyo wa kila Mtanzania. Kila mtu akajue kwamba hakika tunapofanya kazi ndipo tunafanikiwa. Mungu alisema tubariki kazi ya mikono yetu. Kazi ya mikono yetu ibarikiwe kwa jina la Yesu. Mungu atuinue, atupe afya tuweze kuwa mamilionea, Tuweze kutunza familia zetu, kulipa kodi ya nyumba, kusomesha watoto wetu na kuwa baraka kwa familia zetu na ndugu zetu kwa jina la Yesu. Na mbariki mmoja mmoja, nikikemea magonjwa, nikikemea kila kipingamizi cha mafanikio kikapate kushindwa kwa jina la Yesu. Navunja manung'uniko, navunja masikitiko yasiyokuwa na maana, bali kila mtu asimame imara katika kutenda kazi na apate cha kumpa jirani, apate cha kutunza familia. Naweka hayo yote mikononi mwako, nikijua kwamba unatusikia na utatenda. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki. Tutashuhudia tukio la kugawa mitaji kwa wachache, lakini baadaye tutamaliza kwa wengine. Anagenge kama yuko, simama, nyosha mkono. Wale ambao wameitwa majina yao, njoo mama, usirudi. Umesikia jina lako, kimbia mbele. Yule pale amesikia jina lake. Tayari basi. Huyu jina lake nani?
Na mara miaka iliyopita alitupa mpaka zile nini za ujasiriamali, vitambulisho vya ujasiriamali.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumesema ya kwamba ufanikiwe kiroho na pia ufanikiwe kimwili, si ndio jamani? Tumeanza na kutoa mitaji, na leo ilikuwa ni siku maalum ya kutoa vitambulisho vya biashara ndogo ndogo, na watu wamekuja, lakini kama nilivyowaambia, hatuwezi kumaliza wote mara moja, lazima tunafanya hatua kwa hatua, si ndio? Kwa hivi leo tutaanza na wale ambao walipata mitaji midogo na leo watapata vitambulisho. Hivyo hivyo wiki nyingine watapata wengine mitaji, na wiki nyingine hivyo hivyo mpaka tuone wafanye biashara ndogo tumemaliza, tuingie wale wafanye biashara wakati, si ndio jamani? Bwana Yesu apewe sifa. Tutafungua Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 na ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi hata chakula asile. Hili ndiyo neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu angependa kila mmoja aweze kufanya kazi ili apate chakula, aweze kula na familia yake vizuri. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunahimiza katika kanisa hili kufanya kazi kwa mikono yako. Haijalishi unafanya biashara gani, lakini kitu muhimu, fanya biashara halali ili upate mapato halali ya kukusaidia kuweza kutunza familia yako. Katika Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 26, neno la Mungu linasema, mwizi asiibe tena, bali afanye kazi kwa mikono yake ili aweze kupata pesa kwanza ya kutunza familia yake, na ile inayobaki amgawie maskini asiyekuwa nacho. Kwa hivi kila mahali tunahimizwa kufanya kazi. Hata Paulo alikuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa, lakini pia na yeye alifanya kazi kwa mikono yake. Na leo ni siku maalum tumeitenga kwa ajili ya kuwapa vitambulisho vya biashara ndogo ndogo wale wote ambao wamepata mitaji midogo midogo mahali hapa, na Mungu awabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuwa tunasoma majina na wale ambao wapo kati yetu wanaweza kuja. Na wewe ambaye hukupata usikate tamaa. Lengo letu sio kukutaabisha, lengo letu ni kukutia hamasa. Hata mimi sikuanza kufanya biashara, nilikuwa mwalimu wa wajasiriamali. Roho ikaniingia huko huko nilikokuwa nafundisha wenzangu, na mimi nikaanza biashara ndogo, Nikaendelea hivyo hivyo mpaka nikafika hapa nilipofika. Unapokaa na waridi unanukia. Unapokaa na wafanyabiashara na wewe unaambukizwa hiyo roho ya kufanya kazi. Unapofanya na watu wanaofanya kwa bidii na wewe unaambukizwa kufanya kazi kwa bidii. Kwa hivi ni dua yangu na maombi yangu mbele za Mungu ya kwamba kama tulivyo, Mungu akujalie na wewe uweze kupata kwanza mtaji mdogo na baadaye uweze kupata ile kitambulisho cha Magufuli, watu wanasema rais wetu, kwa sababu ndio aliyebuni kitu kama hicho, ya kwamba wasisumbuliwe wakina mama, wasinyang'anywe masinia yao ya ndizi mbivu, wasinyang'anywe vikapu vyao vya nyanya, lakini jamani tuwasaidie na wao waweze kuuza vitu vyao kwa furaha, maana na wao pia ni Watanzania. Ningependa basi kuchukua nafasi hii nianze kuwasoma wale ambao wanasikia majina yao waje. Sio kwamba wewe ambaye huna jina hapa tumekusahau. Tunachoomba mjiunge kwenye vikundi, jiunge na kanisa, chukua fomu tutakapoita watu wanaotaka kujiunga. Tutakuwa na mkutano maalum ambao utakuwa na marafiki wawili watatu katika kikundi hiki, ndio na wewe utaweza kuaminika ukapewa. Bwana asifiwe sana. Mwambe Tina Mazunde kama yuko. Tina Mazunde,
Na inataka kurekodiwa, ndio unaitwa wakati unakuja kwa kushangilia.
Sofia Hainda, Elizabeth Maganda, Sofia Hainda, Elizabeth Maganda, Lea Isidori, Fatuma Choo, Sofia Kasiani, Janet Celestina, Joyce Chiwenda, Francisca Jackson, Joyce Mkumbo, Happy Mdachi, Haika Steven, Sebastiani Duma, Furaha Ngonyani, Feva Mwenda, Everina Michael, Elizabeth Luendo, Emmanuel Gao, Fidelis Macha, Lois Hassan, Stella Daudi, Lea Mkilia, Lois Hassan, Miriam Kingazi, Ruth Mnyampala, Ruth Mnyampala, Mrs.
Simama.
Anna Kakoa, Mrs. Anna Kakoa, Joyce Abed, Mariam Zombe, Mrs. Mariam Zombe.
Aliwagaia watu wengi katika kanisa letu. Hebu tumpigie Bwana makofi. Kwenye hitimisho la woka, mara nyingi Mama Bishop aligusa moyo wa Mungu kwa kuwategemeza wahitaji, kwa kuwapatia chakula. Mara nyingi alikuwa akijitolea mfano wa jinsi Mungu alivyomuinua kutoka chini. Vivyo alitamani kuona wanawake wote wameinuka na angalau kupata chakula mezani bila mahangaiko. Alikuwa anafika mahali anasema, hata kama hamtanifikia mimi, basi mfikie hata robo. Bwana asifiwe. Alikuwa anatamani tumfikie hata robo, na Mungu bado anaendelea kututendea. Bwana asifiwe. Shukrani. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa kutuwezesha kufanya kongamano hili kwa mwaka 2020. Baada ya mama yetu mbeba maono hayati Bishop Gertrude Lwakatare kulala, hakika haikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kongamano lilikuwa zuri na lenye mafanikio makubwa. Na haleluya.
Tunaamini kwamba kutakuwa na ushuhuda mwingi sana kupitia hili kongamano. Shukrani zimwendee mchungaji kiongozi Rose Mgeta pamoja na jopo la wachungaji, uongozi wote wa kanisa kwa kutupa nafasi hii na kutuomba pia kushirikiana nasi kwa kila hatua. Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana watoto wa Bishop Rose Rwakatare, Mr. and Mrs. Humphrey, Mr. and Mrs. Tibe na Mr. Muta. Tunawashukuru sana kwa kushikamana na kanisa bega kwa bega kuhakikisha kazi aliyoiacha mama yetu inaendelea. Tunafurahia huduma yenu. Mungu awabariki sana. Mwisho kabisa, shukrani ziwaendee viongozi wote wa wanawake wa makanisa yote ya Mlima wa Moto, wazee wa kanisa, washirika wote, wamama wote, mabinti wote na viongozi wa idara mbalimbali. Hakika sisi wote ni viungo katika kujenga mwili wa Kristo. Pamoja tusonge mbele na tunaweza kwa msaada wa Mungu. Nihitimishe risala hii fupi kwa kutoa wito kwa kanisa kuendeleza upendo aliyouacha Bishop wetu hayati Mama Gertrude Rwakatare. Tuendeleze upendo wake, tupendane kanisa. Kuendeleza na kusimamia maono aliyoyaanzisha kwa kanisa zikiwemo Woka, Shilo na Marriage Revival Dinner Party. Kuendeleza umoja wa mshikamano. Haya yote yatatusaidia kujenga kanisa lililo madhubuti na imara lisilotikisika. Hii ndio risala fupi ya Woka tulioianza tarehe 30 mwezi wa 8 na kuhitimisha tarehe 6 mwezi wa 9. Naomba nikabidhi risala hii kwa mama yetu mchungaji kiongozi Rose Mgeta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Baada ya risala hii, kama tulivyofundishwa na hayati mama yetu, kanisa hili ni kanisa la upendo, na alikuwa anapenda sana kuwashirikisha wale wasiojiweza, kuwategemeza wale wahitaji kweli kweli. Na sisi tunachukua mfano huo huo. Leo kanisa limeandaa zawadi chache tu kwa wale wahitaji. Nitawaomba watoto wa mama yetu Mama Gertrude Rwakatare waje hapa mbele ili tuweze kukabidhi zawadi ambazo tumeziandaa. Bwana asifiwe. Tumeandaa tu chakula kidogo, tumeandaa mchele kilo 10, tumeandaa unga kilo 5, mafuta pamoja na sabuni. Kuna wamama wachache ambao ni wahitaji, watasomwa hapa madhabahuni na watakuja kukabidhiwa zawadi hizi. Ninaomba watoto wa mama mje mbele. Ninamwomba mchungaji wangu kiongozi pamoja na watoto wa mama mtusaidie kushiriki kuwagaia hawa wahitaji. Ninamwomba katibu wetu aweze kusoma majina, na ukisikia jina lako na kuomba utoke haraka kwa kuokoa muda. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ukisikia jina lako naomba usogee, na ningeomba viongozi msogee pale karibu pamoja na Ili kuokoa muda, kila mtu ajipange kwenye moja, kwenye mchele, mwingine kwenye unga, mwingine kwenye sukari, mwingine kwenye mafuta, mwingine kwenye sabuni, ila kila mtu akifika mara moja anapata mzigo wake anaondoka. Na wahudumu na waomba muwe tayari, kwa sababu wapo wahitaji ambao ni mabibi, ni wazee, na pia mzigo ni mkubwa, hawawezi kubeba vyote kwa pamoja. Kwa hiyo tujitahidi kuwasaidia. Amen. Wa kwanza kabisa anaitwa Esther Ng'ang'a, kama yupo karibu. Esther Ng'ang'a. Esther Ng'ang'a kama upo. Mwingine anaitwa Tausi. Huyu Tausi ni kwa jina moja, ametoka zoni ya Mwananyamala, kama yupo aje. Kuna Rehema Yusufu au Mama Baraka. Kuna Kantate. Kuna Mariana Masumo. Kuna Frida Thomas. Kuna Catherine Chamogo, Amina Musa, Mama Mado. Huyu Mama Mado ni mgonjwa, haika utamchukulia. Kuna Neema Wahi, kuna Yakobo wa Happy Choir, kuna Vincent Clement wa Joy Bringers, Yakobo wa Joy Bringers. Kuna Vincent Clement, Lecho Clement, Lecho Msangi, Peter Mwakibega, Josephine, huyu ametajwa kwa jina moja, Zuhura Muhammad, Happy Francis, Glory Bakari, Consolata Mdemu, Veronica Kwilasa, Glory Masawe, Cecilia Rukui, Shukuru wa zoni ya Mbagala, Mama Manka, Messi Rajabu,
Jina hilo ni uzima, jina hilo ni afya na amani kwetu. Jina hilo ni uzima, jina hilo ni afya na amani kwetu. Jina hilo ni uzima, jina hilo ni afya.
Ambao wanawasaidia kubeba, naomba msimame nyuma yao tafadhali. Ambao mnawasaidia kubeba, naomba msimame nyuma yao. Tunaomba tufanye zoezi hili haraka ili tuweze kuendelea na ibada. Asanteni kwa ushirikiano. Naomba watu tujitokeze, wahudumu tujitokeze kwa ajili ya kuwasaidia kubeba, maana mzigo huu mtu mmoja hawezi kubeba peke yake. Angalau na. Kuna wengine anaitwa Agnes Mwangala, Teresia Elias, Agnes Alphonse, Rose Alois, Hendrika Leo, Agnes Leo na Samuel. Kuna Mama Kobelo na Salvatore Zakayo, kama wapo tafadhali.
Basi tunaweza tukabeba mizigo yetu, na Mungu awabariki. Tunawapenda, kanisa linawapenda, linawajali, na umoja huu uendelee kudumu, mshikamano huu uendelee kudumu, na Mungu atuwezeshe, atupe uwezo mkubwa tuweze kugusa watu wengi zaidi mwakani. Mama, unaweza kuwapa maombi watoto wako.
Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tunakushukuru mfalme wa amani juu ya mama wa kanisa hili, wameona mbali sana kwa ajili ya wahitaji. Tunaomba Mungu ukawabariki, ukawatunze, ukawahifadhi. Asante kwa kila mmoja ambaye amepokea zawadi hii ndogo Bwana, ukampe amani na furaha ya kuona kwamba kanisa liko pamoja na yeye, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
Jamani, tunapozungumzia juu ya familia, hii ndio familia, kuwajali watu.
Mungu awabariki sana. Karibu kiongozi wa ibada uweze kuendelea.